Bosi alipata wivu alipoona mfanyakazi wa Gen Z anayempenda anapigwa picha na mwanaume. Nina miaka 40, inabidi niache kukiwaza kile kitoto cha 2000. Alienda kuomba ushauri kwa bosi. Una tatizo moja, unatumia taarifa zilizopitwa na wakati. Gen Z alimkimbilia bosi kwa ajili ya kuomba ushauri zaidi.
Bosi, umesema natumia mbinu zilizopitwa na wakati, naomba nielekeze nini cha kufanya.
Pamoja na kwamba alikuwa bize sana, bosi alisimama akamwonyesha makosa yake kwenye ripoti. Kafanye marekebisho, niletee hii ripoti ofisini kwangu baada ya dakika 5. Baada ya dakika 5 kupita, binti alipeleka marekebisho, bosi akampongeza.
Nampenda sana bosi, ila sijui namwanzaanza vipi.
Binti alipata kazi ya kumtembeza mbwa. Hakujua kabisa kwamba huyu mbwa ni mbwa wa bosi wake na hapa ni nyumbani kwa bosi wake. Bosi alikuwa hataki kabisa watu waingie sebuleni kwake. Binti alikuwa anamuita mbwa akiwa amesimama mlangoni. Siku moja mbwa aligoma kabisa kuja, ikabidi binti avue viatu amfuate.
Sebule imepangiliwa vizuri na ni safi hadi raha.
Siku moja mbwa alikuwa anaumwa, Gen Z akamwaisha hospitali.
Bosi, mbwa wako amezidiwa, naomba uje kumwona hapa hospitali.
Binti alishtuka kichizi alipoona mmiliki wa yule mbwa ni bosi wake wa kazini. Kesho yake binti alikuwa anamtumia message CEO kuhusiana na hali ya mbwa wake.
Bosi, leo mbwa anaruhusiwa kutoka hospitali.
Watu wote walishangaa kuona bosi anachati katikati ya kikao.
Bosi anachati na kwa penzi jipya.
Bosi alimpa maelekezo binti akampeleka mbwa nyumbani kwa bosi. Ghafla binti akapatwa na mchafuko wa tumbo. Kwa kuwa mbwa wake alikuwa anaumwa, bosi aliwahi kurudi kutoka kazini. Binti alishtuka kumwona CEO.
Haki ya Mungu bosi, sijagusa kitu chochote ndani kwako. Naomba kutumia choo chako.
Ya, sawa. Alipotoka toi alikuta bosi wake anacheza na mbwa kwa upendo mkubwa na furaha.
Ah, bosi anaonekanaga ni hip hop kazini, huko serious muda wote, kumbe ni R&B.
Mbwa alisababisha ukaribu wa bosi na binti uongezeke. Bosi akawa anamfundisha binti vitu kibao. Alirudi kutoka safarini akakuta binti amelala, akamfunika. Alishtuka kutoka usingizini.
Bosi, sijaingia chumbani kwako, nililala tu hapa sebuleni.
Kwa kuwa umeamka, kuna kitu nataka nikufundishe hapa chap chap. Mafunzo ya bosi yalisababisha binti wa Gen Z awe mfanyakazi bora. Binti alivuka kutoka kuwa mfanyakazi wa field hadi mfanyakazi rasmi, akaja kumshukuru bosi wake jioni. Bosi alimchana makavu. Kiukweli nguo ulizovaa bado hazijakaa kiprofessional. Naanzaje kumwambia nampenda? Kitoto cha 2000 kikanuna kikavaa koti la suti kwa hasira. Je, bosi ataacha kuwa domo zege na kumchana ukweli binti au ataendelea kuzunguka mbuyu? Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na dada watatu kutoka familia moja bila kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetegwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama mchungaji alitoboa au la. Story nzima iko hapo chini, ina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usicomment, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu. Ukiangalia shorts nitapanic, nitafuta hiki channel.